Licha ya utayari wa mvua inayoendelea kunyesha humu nchini, bado baadhi ya maeneo hayajabahatika kukwepa makali ya mafuriko, huku nyumba zao zikifurika na kupenyeza nyoka na kusababisha wengi kuishi na hofu ya mkurupuko wa maradhi. Kaunti ya Mombasa ni mojawapo ya kaunti za pwani zilizoathiriwa zaidi na mvua hii. Fatma Bugu alitembelea baadhi ya maeneo hayo na kutuandalia taarifa ifuatayo.
Ongezeko la kiwango cha maji eneo hili la Ziwa la Ng'ombe kumelazimisha kufungwa kwa majengo kadhaa muhimu katika eneo hili ikiwemo maduka. Wakazi hapo wamepata dhoruba sihaba ya kuzua maji ndani ya majumba yao, na ikiwa ndani hakukaliki, nje nako ni msiba. Taswira halisi wanaopitia wakazi hawa wa Ziwa la Ng'ombe kila msimu wa mvua, miaka nenda miaka rudi. Maji yametuama kutokana na kujaa kwa baadhi ya mabomba ya maji taka. Harufu inayoghasi imetapakaa kila mahali, watoto na watu wazima wakitaabika kufika waendako.
Ya maduka yamefungwa, hayafanyi kazi. Hospitali yetu ndio hii hapa, hata wamama wanaenda hawatibiwi kwa sababu hakuna mahali pa kuingilia, maji tele.
Ndani ya maji haya yapo mashimo, wanyama na wadudu wa kila aina, ila lisilobudi hubidi.
Ndio shimo mlichimbua, lakini mje muangalie shida iko wapi, kwa nini maji hayaendi? Mbona yanazidi yakituingilia kwa nyumba mara kwa mara?
Wamiliki wa magari na wahudumu wa matatu wanateta hasara.
Nikapata plate number imeanguka. Sasa ni plate number iko hapa kwa maji.
Serikali ya Mombasa kama kaunti zingine imekuwa ange kwa utayari wa mvua ya El Nino.
As a stopgap measure, the county government has already dug huge soak pits, and even as we're doing that, mvua kila ikitulia, we're sending in a water evacuation.
Uondoaji wa maji taka umesalia kuwa changamoto kubwa ambayo inakumba miji hasa Mombasa kunaponyesha.
Hii hali itakuwa mbaya sana, manake hata kuna choo ambazo zimefurika, kinyesi kimetoka nje, magonjwa tele haya.
Kila msimu wa mvua matatizo ni haya haya, na pale county tuko na pesa ambayo zinaitwa Disaster Management Fund. Kwa nini hizo pesa hazitumiki kumaliza tatizo hili?
Kutokana na maji haya, wakazi wanahofia mlipuko wa magonjwa kama vile kipindupindu na malaria. Fatma Bugu, NTV kutoka kaunti ya Mombasa.